Picha linaanza, tunaonyeshwa tukiwa maeneo ya nyumbani hapa. Katika nyumba hii inaonekana kuna msiba mkubwa ambao umetokea. Wamevaa mavazi meusi na nini, wanalia. Kuna msiba mkubwa umetokea. Hatujajua ni nani au ni msiba wa nani. Tutafahamu baadaye zaidi kuna kujua msiba huu ni wa nani. Haya, baada ya hapo tunaona kuna gari inaingia hapa, inashuka familia moja hivi. Kuna baba akiwa na mke wake pamoja na watoto wawili. Huyu baba anaitwa Uncle Stanley na huyu mama ama mke wake anaitwa Auntie Esther. Na kwa upande wa watoto hawa, huyu wa kike anaitwa Charity na huyu kiume anaitwa Henry na huyu mlinzi hapo anaitwa John. Wanaingia ndani ya mjengo. Mzee anawaambia bwana, kuanzia leo karibuni sana hapa ndo sehemu yenu. Kuanzia leo yani muenjoy. Basi huyu ndo Mr. Stanley anawaambia watoto zake na familia yake kwa jumla. Ni kweli watoto wanaonekana wamefurahi sana kufika katika jumba moja la kifahari sana hapa ndani. Huyu mlinzi John anapewa maelekezo ya kupeleka vitu ndani. Kufika ndani, John anamgongea huyu bwana mdogo hapa ambaye inaonekana ni mfiwa. Bwana mdogo bwana anaitwa Daniel. Wanagonga sana lakini mwisho wa siku anafungua, anampa taarifa bwana ya Uncle Stanley amekuja hapa na kuulizia. Kufika pale Uncle Stanley kama na mind hivi, wewe vipi, una shida gani? Mbona anakuita muda mrefu, unagongewa muda mrefu ufungue mlango? Akama mind sasa katio Daniel alikuwa ajibu chochote. Kana mgusa wewe, naongea na wewe na unisikia. Ndio mke wake anamtuliza mume wake huyu bibi sasa Auntie Esther anamtuliza kwamba basi bwana usifanye hivyo, anakusikia. Anamfuata pale kwa utulivu, wanaanza kumpa pole, bwana usijali, wazazi tayari wameshaondoka, wameshafariki, hawezi kurudi tena. Ndio hapa sasa tunajua kwamba kumbe huyu dogo ule msiba ambao tuliona mwanzo ni kwamba kafiwa na wazazi wake wote wawili. Kivipi tutafahamu vizuri zaidi mbele. Basi anampa pole na nini, anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa hivyo. Lakini mara kidogo anatokea mtoto wa kiume huyu Henry, anaingia mle ndani, ni kama kakipenda kichumba na furahi, wow jamani kichumba nimekipenda dad mom, yes nataka nihamie huku, nataka chumba hiki. Kati sasa huyu Daniel anamwambia wewe hiki chumba ni cha kwangu. Henry anang'ang'ania, dad na mom, nahitaji room, nahitaji kichumba, nahitaji kaa humu. Chumba ni kizuri nimekipenda, wow. Lakini mwisho wa siku baba anaonyesha upendeleo kwa mtoto wake, anamwambia okay sawa, kama chumba umekipenda basi kipo kwa ajili yako, chukua. Wakati Daniel anasisitiza, uncle mbona mko hivyo, hiki chumba ni cha kwangu, mbona vyumba viko vingi tu, lakini kama hajaeleweka hivi. Basi gombana gombana kidogo, wazazi wanaondoka, lakini bado mwisho wa siku katika mabishano hapa na pale, huyu Henry sasa anaona raba, ameielewa raba. Wow, hiki kiatu kizuri kwanza, yeah, hiki kiatu ni cha kwangu hichi, this is my shoe, hiki kiatu kitakuwa cha kwangu kuanzia leo. Daniel anaendelea kumsisitiza Henry, kiatu cha kwangu, nataka kiatu cha nini? Haya, hapa ukiwa sebuleni unakula, tunamuona Mr. Stanley akiwa na mke wake pamoja na watoto zake. Ghafla kanamuita yule msichana wa kazi. Sasa the way alivyokuwa anamuita, we house girl, we house girl, we maid, aliita sana, lakini baadaye yule huyo maid ama house girl sasa akatokea. Kutokea na maana mimi nakuita muda wote, na maana usikii au wewe jina lako ulisikii? Usikii ninavyokuita hapo? Akamwambia mimi naitwa Abigail. I say, mzee Stanley alimind. Umesemaje? Umeniambiaje? Mke wake naye akajazia hapo. Anamaanisha kwamba hataki kuitwa jina la hilo la house girl hilo. Basi mzee akawa anafoka anafoka anafoka. Akamwambia wewe hebu sikiliza vizuri. Usije kudhani kama mimi nitakuwa kama marehemu kakaangu hapa, sawa? Hivi mara ya mwisho wakati nimekuja hapa ulinihudumia glasi hii. Kwa hiyo hapa ndo tunajua kwamba kumbe huu msiba uliotokea aliofariki ni kaka yake, lakini inaonekana amefariki yeye na mke wake kwa pamoja. Kivipi? Tutaendelea kujua pia kwamba ilikuwaje mpaka amefariki wote kwa pamoja, ambao hawa ni wazazi wa Daniel, kwamba kwa sasa hivi inaonekana kama vile wanaanza kumnyanyasa. Ulinihudumia na glasi hii. Sasa huyu bibi Abigail anamwambia, ya, lakini sometimes wewe unatumia hii. Unasemaje wewe? Hasa na mke wake naye hapo hapo anajazia na yani bado unaendelea tena kuongea. Mr. Stanley akanyanyuka akamwambia, sasa sikiliza, siwezi tena kuvumilia huu upumbavu unaofanya. Kuanzia sasa chukua vitu vyako uondoke. Hapo ndo Abigail akaanza kulia kuomba msamaha. Basi naomba nisamehe, mimi sina sehemu ya kwenda. Naomba. Akamwambia nimekwambiaje? Chukua vitu vyako paki uondoke. Akawa analia, lakini mara kidogo anatokea Daniel sasa anamuita anko wake. Mwambia anko, huyu hawezi kuondoka kwa namna hiyo. Anko kama hajisikia vizuri. Umesemaje? Nasema huyu hawezi kuondoka namna hiyo, ni dada ambaye ametulea toka mimi nikiwa mdogo hapa mpaka sasa hivi, kwa hiyo hawezi kuondoka namna hiyo. Bwana anko alimuwasha kofi moja hilo. Haya, mara baadaye kidogo anaingia zao zao chumbani na nini, mke wake anaendelea kumbembeleza, kumpetipeti, ambaye mume wangu ndio, lakini sasa unavyokwenda hivyo sivyo ndivyo, una shout sana, majirani mwisho wa siku atakuwa anasikia na nini, usifanye hivyo. Yaani mzee ni mzee wa kufoka, muda wote anafoka tu, lakini mke wake sana anamweka sawa. Sasa huyu hapa Auntie Esther anamwambia sasa usifanye hivyo kwa sababu majirani tutusikia. Imagine hii nyumba ni ya kwao, kila kitu ni cha kwake. Imagine tumepata huu muda wenyewe tumepewa kwenda kuangalia mali hizi kwa muda wa miaka 3 tu. Sasa ukianza kufanya vitu kama hivi mapema na majirani wakitusikia italeta picha mbaya, mwisho wa siku utakuja kusababisha matatizo hapa. Mwisho wa siku ukija kunyang'anywa hapo usimamizi wa hii mirathi itakuwaje? Tumepewa usimamizi wa mirathi kwa muda wa miaka 3 tu, akishafikisha miaka 18 huyu mtoto basi mali zinakuwa za kwake. Sasa usijisahau sana muda huo. Hapa tena tunafahamu kwamba kumbe kilichotokea ni kwamba baada ya kufariki kwa wazazi hawa, baba yake na mama yake Daniel, kwa hiyo huyu kaka mtu ameachiwa usimamizi wa mirathi mpaka Daniel atakapotimiza miaka 18. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba mke wake anaona kabisa hii itakwenda kuharibia, mwisho wa siku wakanyang'anywa kabisa huo usimamizi wa mirathi, wakashindwa kuendelea na mpango wao. Kwa hiyo hapa akaendelea kumbembeleza mume wake. Mume wake mwisho wa siku ikabidi aelewe. Haya, siku nyingine tena hapa inaonekana Daniel amechelewa kurudi nyumbani, basi amemkuta anti yake Esther kafura hasira vibaya. Umetoka wapi sasa hivi? Eh? Umetokea wapi? Hivi unachelewa sasa hivi, toka usiku nzima nimekuwa nikikusubiri wewe. Unataka mpaka majirani waje kuzungumza vibaya kuhusu wewe? Eh, umetokea wapi sasa hivi? Mara kidogo anatoka mume wake sasa, Mr. Stanley. Nini kiendelea hapa? Ambia si huyu hapa Daniel. Yaani nimekaa muda siku nzima namsubiri hapa na haonekani. Sasa Mr. Stanley naye sasa. Ina maana kwa hiyo nao umeweza kuwa na tabia kama za babako eh? Eh? Sawa, utanielewa. Babako alikuwa ni mtu wa ajabu, amechukua miliki zote zilizokuwa za kwangu mimi. Ila usijali. Muda sio mrefu utaelewa game inaendaje. Sasa wakati huo pia Auntie Esther akabidi amwambie haya, okay, hebu nenda chumbani kwako. Wakati anaelekea chumbani kwake, anko wake sasa, unaenda wapi? Unaenda chumba gani? Tunaenda kupeleka sehemu ambayo watu kama nyinyi wenye viburi ambao mpendi kusikiza maelekezo marahisi, huwa tunapeleka sehemu gani mfahamu. Hebu twende. Wakati huo pia kama mke wake kama alikuwa anaogopa hivi, kwa sababu anaona kama mume wake pia ni mtu kama wa tempa tempa, hajajua kama anampeleka sehemu gani. Haya, ndio tunaona pa mwisho wa siku kwamba kumepeleka chumba kingine tofauti na kile cha kwake, chumba ambacho ni kibovu zaidi, na ndio maana hata pale mlinzi amekuja akamletea chakula. Nauliza vipi, mbona uko huku? Akamwambia ah, ndio hivyo bwana, umekula? Hapana, sijala. Mlinzi huyu anamletea chakula hapa na nini. Huyu mlinzi anaitwa John. Mlinzi huyu anaonekana upendo sana kwa Daniel. Haya, hapa Daniel akiwa dining room akiwa anapata zake msosi, mara anko wake amekuja anamfokea kama kidake, amebeba pale vitu vya kufanyia usafi na nini, vitu vya kupiga deki. Anamwambia sasa sikiliza, na akiwa anaongea kwa kufoka sana, ukimaliza kula hapo sasa nataka kufanya usafi kote ndani humo, ukamaliza kila kitu, ukapiga deki pia jikoni na sehemu zote, nataka uwe umeshafanya usafi sawa sawa. Wakati huo Uncle Daniel akiwa anaonyesha hasira za dhati kabisa kwa mtoto huyu. Inaonekana kwa Uncle Daniel ni kama kuna kitu ambacho kipo ndani yake, ama kama kuna conflict, kuna kama mgogoro ambao upo kati yake na familia ya marehemu kaka yake, lakini tutafahamu vizuri zaidi mbele. Kwa mwisho wa siku anambia sawa, mna shida, akamwambia fanya hivyo, afu mwisho wa siku katangazie sasa unavyojua wewe, katangazia tangazia huko, piga simu sehemu yoyote tena tena tena. Nimekumbuka, nipe simu anko, hii simu nimekwambia lete simu hiyo. Anko, hii simu yangu. Kwa hiyo nataka kupigana au? Lete hiyo simu. Ikabidi ampatie. Basi yuko akiwa anafanya usafi, mara ndo kama hivyo unaona tena ndo watoto wa anko wake anapita na akamwambia bibi Charity hapa, naye anakatiza na akamwambia ndo kwanza anaposafisha mwenzake ndo naenda kungutia uchafu hapo viatu vyake. Anapandisha mara kidogo wakati anafanya usafi, mara tena mtoto wa kiume huyu hapa Henry naye anakanyaga chini kama kawaida, anajilaza zake kwenye kochi. Wote wakiwa busy na smartphone zao wanachat wenye hawana habari. Daniel busy anafanya usafi ndani. Haya, huku pia inaonekana Daniel anafanyishwa usafi bwana, na mwisho wa siku ameenda kufanya usafi kwenye gari ile. Lakini wakati yule mlinzi gateman huyu anaitwa John akasema no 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 no. Yeye anamuita Master Daniel. No no no, usifanye hivyo, acha nifanye mimi. Ah no, usijali tu. Ah no no no, acha nifanye mimi, usijali, nafanya mimi. Wakati anafanya tu hey, Uncle Stanley akatokea huyu hapa naye. Akamwambia wewe toka, toka. Nenda kwenye position yako. Unafanya nini hapa? Nenda kwenye position yako. Wewe mkubwa mzima unashindwa kufanya kazi kama hizi hapa. Alafu ninavyoongea na wewe usinikunjie sura yako, sawa? Ninavyoongea na wewe usinikunjie sura yako. Wakati baba yako yuko busy anibia mimi hela sikukunja sura. Kwa hiyo usinikunjie sura yako. Ole wako kunje tena afu nikuonyeshe nini kinatokea. Kunja tena sura nikuonyeshe. Ikabidi akausha. Haya, hapa tunaonekana watoto bwana wa Uncle Stanley, namzungumzia Henry pamoja na Charity. Wanafurahi na kuambia wamehamishwa kwenye shule ya Kishua, katika international school moja hivi, shule moja ya kimataifa kali vibaya, mnaona furaha sana. Mara kidogo pia mama yao pia anatokea pale, nao wanafurahi. Jamani vipi, mbona mnakula taratibu sana mpaka sasa hivi mjamaliza breakfast yenu? Yaani siku ya kwanza tu kwenda shule mnataka mwanze kuchelewa. Hivi fanyeni haraka tuondoke. Basi mtoto wake anafainuka pale, anamwambia mama, jamani leo yani I wish, yani kama naona I can imagine jinsi ambavyo mara ya kwanza naenda kukutana na marafiki wa kitajiri, yani wow, yani sijui kama kaambia hey, mwanangu tena ukifika pale kuna namna inabidi behave sawa eh. Kifupi anafurahia maisha mapya na hivyo ameenda kuandikishwa kwenye shule mpya ya kimataifa yani international school kwa ajili ya masomo yao. Wakiwa wanaondoka sasa kwenye gari baada ya kuingia, wakati Daniel pia anataka kuingia, Uncle Stan akamzuia, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Anaenda shule. Nenda kamaliza kazi zako kwanza kule. Kamaliza kazi zako hujamaliza. Uncle, lakini nimekwambia aje, hebu toka wewe, hebu nenda. Hiyo kitu mpaka mke wake pia akataka kuzuia, lakini akamwambia wewe nyamaza, kaa kimya. Haya, nenda kamaliza kwanza kazi zako za ndani ndio utaenda shule. Haya, hapa tunaona katika gari kuna mama mmoja tunamuona akiwa anagombana na mtoto wake. Huyu mama anaitwa Barista Loisa Williams. Huyu taaluma yake ni mwanasheria, lakini pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Sasa hapa yuko na mtoto wake anampeleka shule. Inaonekana mtoto wake shule aliyompeleka hajaipenda kabisa, hajaielewa. Ni kwa hapa ni ubishani mkubwa unaendelea kati ya mama na mtoto kwamba wewe mimi shule unanipeleka mama sijaielewa. Akamwambia bwana sasa hivi naenda zangu kazini. Kunaonekana mtoto hajaielewa shule anampeleka mzazi. Kwa hiyo mama na mtoto hapa wanagombana, nakwambia kuna confrontation moja kubwa sana. Kama bwana utajua mwenyewe kama unataka kwenda shule utajua mwenyewe, mimi kutafutia shule ndio hiyo hapo, mimi naenda zangu kazini. Hutaki kwenda, hiyo ni tatizo lako wewe, mimi alinihusu. Mimi sasa hivi ninachofanya na kudrop shuleni uingie shule. Basi inaisha hivyo. Na mtoto wake anaitwa Pinky. Basi akawasha gari yake akaenda kumdrop pale shuleni.
Haya, inaonekana Daniel akachelewa class, lakini mwisho wa siku pia amekuwa warned na mwalimu kwa next time usichelewe class. Na Pink naye ameingia class pia ndo amejitambulisha, mambo labda mkamjua, akaingia zake class vizuri kabisa. Baada ya class kuisha, basi wakina Charity basi na wenzake wakaanza kumshobokia Pink kwa sababu umemuona kwenye mtandao wa kijamii, kwao ni celebrity, lakini kwa upande wake Pink akawapotezea. Haya, leo Uncle Stan tumeona amekuja wako sebleni hapa, namuona kama yuko upset, hayuko sawa, yuko very upset. Mke anamuuliza, wewe vipi? Ah, yani mtoto wa miaka 15 lakini anavyotupeleka peleka. Kaambia kwani nini shida nini? Mimi nawaza tu kama ni hivi tu ni hivi. Haya, tukishamaliza miaka mitatu inakuwaje? Kaambia no, akishamaliza miaka mitatu tunamrudishia mali zake kama kawaida. Mali zake vipi? Hivi mara ngapi nikwambie kwamba huyu mtu baba yake ni adui yetu? Mke wake anamjibu, nachojua baba yake mara kadhaa alishakupatia hela uanzishe biashara, lakini zote ulitumia na wanawake zako kipindi kile. Ah, au sio? Sema, endelea kuzungumza sasa. Wewe endelea kusema, ongea yote. Kaambia no, sina maana hiyo. Hivyo vihela vidogo dogo unafananisha na ile pension ambayo baba yetu ambaye baba alipata yote akampatia yeye. Unafananisha na hivyo pesa vidogo vidogo ambavyo ananipatia mimi. Lakini sasa mke wake anamwambia, lakini mimi ninachojua ni kwamba baba yako akupatia pesa nyingi kwa sababu anajua wewe sio mtu wa biashara, wewe sio mtu wa kupanga mikakati ya kibiashara, huna akili ya kufanya biashara kama mdogo wako, na ndio maana mdogo wako kama apendelewa kufanya hivyo, ndicho anachokijua. Endelea kuongea. Basi akawa Mr. Stanley akaa anakasirika kweli kweli. Mr. Stanley akamwambia, endelea kuzungumza, ongea, ongea yote, maliza leo. Akamwambia, ndio hivyo, zungumza yote. Akanyanyuka kwa hasira, ndio mimi sina akili, mimi si mpumbavu, mimi ni mjinga, mimi ni kila kitu, sifa zote mbaya ninazo mimi, mimi ni kama empty vessel, I'm an idiot. Akaenda kulala pale, akamwambia, lakini sio hivyo, mimi nimesema tu kwa sababu nimezungumza tu hali halisi jinsi ilivyokuwa, lakini nisamehe bwana, mimi sina maana hiyo, naomba nisamehe basi mume wangu, sina maana hiyo. Akampetepete Mr. Stanley akalainika, akatulia. Haya, leo akiwa zao shule kama kawaida, nakwambia Henry kama kulianzisha tena kama cha Daniel, na akiwa mbele marafiki zake kibao pale, akiwa anamtangazia kwamba yeye kwao ni msaidizi wa kazi pale kwao, yani house boy, na hii ni kutokana na baba yake aliwaibia pesa nyingi sana kipindi hicho nyuma. Kwa hiyo baba yake amerudi sasa kwa ajili ya kulipiza kisasi kupitia mtoto wake. Bwana, ile ilimuuma sana, na mwisho wa siku akaamua kulianzisha, akamchezesha kichapo sana cha kutosha Henry mpaka kesi ikafika ofisini. Kufika ofisini waligombezwa sana ofisini pale, lakini mwisho wa siku principal aliweza kumsamehe kwa sababu situation yake principal anaifahamu, kwa sababu jamaa ameondokewa na wazazi wake. Ndio hapa tunajua kwamba wazazi wake wamepoteza maisha kutokana na ajali, wote walifariki kwa siku moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea ghafla kwa Daniel. Kwa hiyo ni kitu ambacho principal anaelewa kwamba sasa hivi Daniel anapitia wakati mgumu sana, ikabidi asamehewe na akaonywa asirudie tena hicho kitu, hata kama yuko katika situation gani, lakini asiruhusu hali kama hiyo ikitokea, kwa sababu shuleni hapo haruhusu kupigana mashuleni. Basi mwisho wa siku Daniel akaondoka pamoja na anti yake pamoja na Henry. Wakiwa ndani ya gari, Henry akamwambia mama yake, mama, yani pamoja na kwamba Daniel amenipiga afu anarudi nyumbani, yani anarudije nyumbani? Mama akanyamaza kimya, lakini kumbe mama ana akili yake. Mwisho wa siku akapita njia tofauti kabisa na nyumbani, mbali kabisa na nyumbani, akasimamisha gari na kumtaka Daniel ashuke. Hiyo ndio adhabu yake, atembee kwa mguu mpaka nyumbani. Daniel alishangaa sana, lakini hakuna namna. Daniel ikabidi ashuke aanze kuprint, kutembea moja moja. Wakati anatembea, lakini kumbe huko bahati nzuri Pink akiwa na mama yake ndani ya gari, wakiwa wanarudi pia nao nyumbani, akamwona Daniel, akabidi ashuke na kumfuata Daniel. Anamkumbuka kwa sababu anasoma wote darasa moja. Anafika pale anajitambulisha, mimi naitwa Pinki, tupo wote darasa moja. Vipi, imekuwaje? Mbona uko hivyo? Mbona uko rafu afu usoni na majeraha, imekuwaje? Una shida gani? Kamuuliza maswali mengi, lakini anyway, ingia basi ndani ya gari, kaingia ndani ya gari na nini. Hivyo hivyo pia hata mama pia kana maswali mengi sana, imekuwaje? Mbona umeumia usoni, umeanguka, umepigana na mbona uko rafu? Maswali yalikuwa ni mengi sana. Akakaribishwa nyumbani na nini. Baadaye Pink akaleta vifaa kwa ajili ya kufanya first aid, mamake akamzuia, akamwambia kabadilishe nguo, ile swala niachie mimi. Ikabidi swala first aid alifanya mama yake, alikamilisha. Baada ya hapo akapewa msosi. Daniel akanapiga msosi kweli kweli. Msosi akanaondoka vibaya mno, nikana kwamba alikuwa na njaa sana. Na Pink alivyokuja akamwambia, okay, unaonekana una njaa sana, vipi ukula mchana nikuongezee? Lakini kwa upande wake Daniel akameridhika. Lakini wakati huo baadaye mama yake akanamwambia Pink, hivi huyo mtu usitaki kumuona tena, yani huyo mtoto usitaki kumuona tena kwa sababu inaonekana ni kama ambaye ameasi familia yao, yani inaonekana ni mtundu, mtukutu, mjeuri, ni kama ameasi pia familia, yani mtu ambaye ni mtoto ambaye sitaki kumuona kabisa. Pink anajitahidi sana kumtetea Daniel, lakini mama hamuelewi. Lakini mara kidogo anatokea Daniel mwenyewe anaaga, anataka kuondoka. Mama akashtuka kana kwamba amesikika anayoongea. Akamwambia okay, umemaliza kula? Akamwambia ya, nadhani tu naomba niende. Basi ngoja basi ni kurash. Akamwambia hamna shida, nitaenda tu mwenyewe. Pink akamwangalia sana mama yake akiamini kwamba amemsema vibaya mpaka mwenyewe amesikia. Basi Pink ikabidi amsindikize kidogo mpaka mlangoni, akamwachia kidogo kwa ajili ya taxi rudi zake nyumbani. Haya, mama na watoto wake wakiwa mezani hapo wanakula, na ona mama anapanga mipango na watoto wake bwana, kumbe ni mapacha. Kwa hiyo birthday yao yote wanafanya pamoja. Ndio anapa mpango kwamba hey, hebu niambie birthday mnataka nini? Mama anawaambia watoto wake. Basi mtoto wake wa kike anamwambia nataka big party, yani anambia hey, mimi nakujua si ndio mambo yako hayo. Kwa hiyo wanapanga mipango mingi sana, lakini mwisho siku pia kwa upande wa big party hiyo ambayo Charity anatamani iwe, anatamani sana kumwalika celebrity wake Pink, ndio anasema wao, hatimaye kwenye party yangu Pink nami atapata kunitambua kama mimi ni nani. Anyway, basi unafurahi sana siku hiyo na nini, siku inapita.
Wakiwa shuleni sasa ndo anaonekana hapa sasa Charity akiwa anamwalika Pink siku ya birthday yake akaribia nyumbani kwa ajili ya birthday yake, lakini Pink anambia okay, thank you, lakini sina hakika sana kama nitapata nafasi, ngoja nitamuuliza mama, lakini pia nitacheck na ratiba yangu nione imekaa vipi. Wakiwa shuleni sasa wanaonekana hapa Pink anapewa taarifa kuhusiana na Daniel. Anamwambia naona unataka sana ukaribu na Daniel, lakini Daniel kama anakuignore hivi, kama anakukataa. By the way, lakini Daniel alikuwa yuko poa, hata mwaka jana alituongoza, alikuwa ndo mwanafunzi bora hapa, alifanya vizuri academically. Anambia ah, okay. Sasa mbona sasa hivi kama yuko asomeki nini? Anambia ah, kwani hujui wazazi wake si walifariki kwa ajali ya gari? Ah, kweli? Ngambia yeah, alifariki kwa ajili ya gari. I say I feel so sorry for him, najisikia vibaya sana kwa ajili yake. Basi kwa wakati huo akamepata taarifa kwa uduchu kuhusiana na Daniel kwamba kumbe wazazi wake wamefariki kwa ajali. Mimi ni Kaka G, bado ili picha linaendelea. Tukutane katika video nyingine. Kutane katika video nyingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.